Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa viongozi kutoka eneo la Nyanza wanafurahia sana kufanya kazi na Rais William Ruto, na ambapo sasa kulingana na yule ambaye ni waziri wa fedha hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa John Mbadi, amefunga na kuweka wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alishindwa kuwasaidia kuweza kuchukua uongozi wa taifa la Kenya. Kulingana na John Mbadi ambaye amezungumza siku ya leo, amesema kwamba hawawezi kubali kuweza kumuunga mkono mtu mwingine iwapo si Rais William Ruto. Haya yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa ni kama Rais William Ruto tayari ameweza kuchukua rasmi eneo la Nyanza, na ambapo Ruto ameweza kupiga kambi eneo la Nyanza, ambapo kwa takriban miezi kadha wa kadha Rais William Ruto ameweza kuzuru huko kaunti ya Homa Bay kuweza kuzungumza na kufanya miradi ya maendeleo, jambo ambalo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Ruto tayari amejua kwamba eneo la Mlima Kenya tayari limeenda na mahali ambapo anaweza pata kura labda ni eneo la Nyanza. Hebu tuweze kumsikiza tu John Mbadi akiweka wazi mambo haya. Na je, unakubaliana naye kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kumnyima Raila Amolo Odinga au ufunguo wa kuingia kule State House, ama unafikiria kwamba hizi ni mbwembwe tu kwa sababu tayari wako ndani ya serikali ndio maana?
Ukikuwa president, ukipata president uongozi huko mbele, tutabadilisha. Tulikuwa tunatarajia tutapewa hii kiti, na alikuwa na hiyo kifungua, anafungua na anafunga, anafungua State House na anafunga. Sasa tukasema hii kitu tunachukua, wacha wakati fike 2022. Your Excellency, nilishangaa nikiona nakuletea kifunguo huko Kasarani, lakini kusema ukweli, hiyo kitu ilinikasirisha. Wiki moja nililala kwa nyumba, sikutoka hata kwa sitting room. Then now you have this key kwa mkono yako. Sasa tunaambiwa ati someone can come and grab it from you and give it to us. Now mimi ninajiuliza, when you had it in your hand ukapeleka kwa William Ruto, sasa unataka kugrab kutoka kwake, how will that work? Your Excellency, what I'm saying in a nutshell, you have shown us a different friendship. I am not saying this because I'm Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country. You relate with the Luos, you relate with Turkana, you relate with Kurias here. In fact, hata tulikuwa tunashangaa kwa nini hawa Wakuria wanakupenda na sisi hatukupendi. Kumbe ni hii ndiye walikuwa wanaona hii mwaka yote. Sasa mimi nataka niambie watu wetu hapa hatutoki.